PWANI Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Huu wa Chama cha Mapinduzi kwa Zanzibar, uchaguzi mgumu sana. Sisi tushafanya chaguzi zote kutoka alikotoka mpaka tumefika ulokwisha mwenye wa juzi. Mimi nilikuwemo katika kampeni ya Mwinyi, nilikuwemo fanya kampeni mpaka apate urais, na ingekuwa sikutaka mimi singefanya hiyo kampeni, fanya kampeni. Lakini kwa namna tunavyokwenda na wana CCM wanavyokorogeka huko chini, kuna kazi kubwa, kazi kubwa. Na wala chama kisifanya hajui kama wana CCM huko vichochoroni huko bwana wanaudhika, hawasemi tu, wanajificha, lakini sie tunayapata tunayajua kweli yapo yapo. Kuna kazi kubwa, uchaguzi unaokuja mgumu kwetu sisi, mgumu. Chama cha CCM hakijaumbwa kushindwa kwa njia zote, piga, chinja, nyanyua, kinyanyuka, anasonga mbele, anachukua nchi. Tulifanya mapinduzi kwa hilo bwana. Alafu tena atokee mtu paka tu kwa achukue nchi na tizama macho tu hivi, la, bora tufe. Ye, hatupo tena duniani haya. Lakini kazi ya CCM kubwa, na watu waache mchezo. Viongozi wa matawi, chama kiko matawini, hakiko Dodoma wala hakiko Kisiwandui. Tusidanganyane, chama hakiko Dodoma wala haipo Kisiwandui. Katika mambo ya uchaguzi na ushindi, yuko kwenye matawi. Chama kinatakiwa kwenye matawi, na wakubwa waliopata vyeo hawapiti majimboni, wapite wakiwadanganya. Msije mkafika siku za uchaguzi mkaja matawini mnataka kupigwa kura mgombee wenyewe kwa nyie tena. Hapo itakuwa hapana. Wastaafu wa Chama cha Mapinduzi wa zamani wote wametupwa nje kabisa, hawaingii kwa sababu hata wakenda wataona hawaendani na sera za Afro Shirazi tano na CCM tulipofikia hivi sasa. Hilo ndio jambo ambalo waasisi na makada wa zamani wote na karibu kusema wanaogopwa ndani ya chama kwa sababu ya hiyo kusahihishana. Ukisema oho, kwa mkubwa hakufurahika nalo hilo. Hichi chama si mali ya mtu, serikali ya nchi si mali ya mtu, ni mali ya wote. Tulipofanya mapinduzi hatukumwekea bwana fulani ndio mwenye nchi atawale. Tuliweka ikifika wakati wa uchaguzi watu wajaze fomu, tupige kura, tumchague mtu. Sio lazima aendelee kukaa yeye miaka. Nyerere aliotawala miaka mingi, lakini alifika mwenyewe akasema bora niondoke, na akaweka utaratibu wa miaka mitano mitano. Hii 10 imekuja just in favor tu, lakini pro system iliyoweka ni miaka 8 kuvunjwa, na ile wala siogopi kusema sikuridhika mimi uwanja wa Amani kuvunjwa. Kama tuna nia kujenga uwanja wa kisasa, maeneo yamejaa, maeneo yamejaa. Kwa nini vivamiwe vitu vya Karume vibomolewe? Kutaka njia ya kuua history mzee Karume kwa milango ya nyuma. Tutengeneze vyetu, tumwachie mzee Karume vyake alivyovitengeneza, tuvi project tuvirekebishe ili kuhuisha mzee Karume aendelee kuwa hai, halafu wanaokuja wafanye vyao. Hiyo ndio policy ingekuwa nzuri. Tusione choyo vitu alivyofanya mzee Karume halafu tukavidestroy. Tutakuja kufika wakati jumba la Kisiwandui la CCM pale livunjwe pia, tukajenga jumba jipya pale mahali itaonekana hapafai. Wakati ile ndio iliyotuokoa nchi yetu, tukapata mapinduzi, tukapata chama na mpaka leo tukafika CCM kwa iko hai. Na wengine mkapata vyeo kupitia hiyo hiyo CCM mnaoisabotage kwa kuvunja vitu. Katika mipango yake yote mzee Karume alivyoifanya, aliwatahadharisha wananchi kwamba kwa hali yetu tulivyo hivi sasa tutakuja kwenda katika maendeleo ya nchi yetu mazuri, watakuja wasomi. Na hii ni slogan watu hawaisemi. Alitoa tahadhari kubwa sana mzee Karume kwamba watakuja wasomi katika nchi hii. Na kwa nini katoa tahadhari hiyo? Tunavuna tulichopanda. Sasa wasomi ndio wezi wakubwa katika taasisi mbalimbali na mali za umma na mali za serikali.
Na kwa bahati mbaya wanasomba mali bila hofu, bila wasiwasi. Kwa nini? Hakuna hatua yoyote inayochukuliwa kwa mwizi wa serikali. Hata mkaguzi wa mali ya serikali anapotaja facts za wizi unaofanyika, wanaiba wakubwa kwa wingi kama mali yao wenyewe, keki ile wanaichukua, hakuna unaosikia kashtakiwa. Kwa hivyo utakuta misingi ya TANU na Afro Shirazi Party tunakoendea sasa, ama kwa maneno kujisifia tu ipo, lakini kwa vitendo hapana. Ni bahati mbaya sana kama wenye nchi hii wanyonge sasa hivi hawana mamlaka kabisa. Mimi sisemi kwa nia mbaya, watu wasije wakanifikiria kwamba mimi nasema kwa nia mbaya. Nimenyamaza kutizama tu haya mambo yanavyokwenda, lakini si mtu wa kudanganywa, si mtu wa kudanganywa. Jamani, ukweli ndio utatusaidia hii nchi yetu kuokoka. Si hivyo tutarudi ukoloni, wanyonge wao watumwa vile vile, tuwe na bwana white collars nchi hii. Tutarudi tulikotoka kwa Afro Shirazi. Wameondoshwa white collar, sasa hivi wapo wanaendelea. Hili ni jambo shati tulione, tusilaumiane tukachukiana bure kwa kitu kama hichi. Jamani, hii nchi ni yetu sote, hata wengine kwa hatuna uwezo tena, lakini nchi bado ni yetu. Mimi sifi leo nitaka kaburi langu likaenda kwa Ulaya, itakuwa ni hapa. Lazima tuone uchungu, kwa sababu sisi, mimi nimeingia skuli 1949. Namjua Said Khalifa kijana, namjua Said Abdalla, namjua Jebshi. Utawala wa kifalme naujua uzuri, mkatoa tahadhari, jamani, ufalme utarudi hapa tukifanya mchezo.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.